Hamad Rashid kwa kauli kadhaa ambazo amewasilisha mahali hapa. Lakini pengine
Bado ningeomba wenzangu tusikilize. Ni hekima ya kawaida tu kutoa ombi kama hilo. Karibu Mheshimiwa Mbowe.
kila chama cha siasa kina utaratibu wake. Kila chama cha siasa kina itikadi zake. Sera ya chama cha wananchi CUF, ambayo ni serikali ya umoja wa taifa wa kitaifa, kwao ni hoja ya msingi kwa mazingira yao yalivyo, inazungumzika. Lakini tukirudi kwenye swala la msingi ambalo Mheshimiwa Hamad atakubaliana na mimi kwamba nilimuuliza swala hili tulipokutana Dodoma kwa mara ya kwanza asubuhi ile, nilimwambia Mheshimiwa Hamad, tunakusudia na tungependa tuunde kambi ya upinzani bungeni, lakini hebu tusaidieni busara wenzetu wa chama cha wananchi CUF, kwa sababu sisi katika bunge la Jamhuri ya Muungano tunazungumza kama wapinzani. Ninyi huku mtakuwa wapinzani, lakini tukienda upande wa visiwani mnakuwa ni sehemu ya serikali. Hebu tupe busara hii, tutaundaje hii kambi ya pamoja ya upinzani ndani ya bunge, ambapo tuna uhakika kwamba maslahi ya kambi yatatekelezwa, usiri wa kambi utakuwepo, na kwamba mwenzetu mmoja hatakuwa ni sehemu ya serikali, wakati huo huo ni sehemu ya upinzani. Hilo la kwanza la msingi.
Naomba tutoe muda. Naomba tutoe muda.
Tukaenda kwenye hatua nyingine, kwa sababu sisi kama chama vile vile tunaangalia maslahi ya nchi na maslahi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku zote ni lazima maslahi hayo yasimame katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika mazingira ya Tanzania ya leo, au nikisema pengine wenzetu wa chama cha CUF, mazingira waliokuwa nayo katika bunge la 9 na mazingira waliokuwa nayo leo katika bunge la 10 ni mazingira mawili tofauti sana ya kisiasa, ambayo yametokana na mwafaka ambao wenzetu waliona ni muhimu wauridhie katika upande wa serikali ya Zanzibar, mwafaka ambao katika hatua hii sio wajibu wangu kuuzungumzia. Lakini kwa sababu wote ni Watanzania na sote ni viongozi wa siasa, tuna wajibu wa kuangalia maslahi yetu kama taifa. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeathiriwa kwa kiwango gani na mabadiliko ya katiba ya Zanzibar, ambayo leo inapelekea kusema kwamba kwa kiwango kikubwa katiba ya Jamhuri ya Muungano imevunjwa vipengele kadhaa, na tunapozungumza leo mwafaka wa Zanzibar umeiathiri kwa kiwango kikubwa katiba ya Jamhuri, na hili ni jambo la msingi ambalo pengine wenzetu wa CUF wangetupa ni busara gani tunaitumia sasa katika kuunda umoja na mwenzetu ambaye nusu yuko serikalini na nusu yuko upinzani.
Nashukuru, naomba tutoe nafasi Mheshimiwa aendelee.
Lakini nikumbushe tu, nikushukuru mama, nikumbushe tu pamoja na kumalizia, nilipokutana na Mheshimiwa Hamad kwa nia njema ya kuunda umoja wetu ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuliwaandikia wenzetu wa chama cha wananchi CUF kuhusu dhamira ya Chadema kushirikiana na wenzetu wa CUF katika kupata spika kutoka kambi ya upinzani kwa wakati huo. Na wenzetu walitujibu kwa maandishi kwamba wanakubaliana na sisi kwamba watatuunga mkono, hawana utaratibu wa kuweka mgombea uspika, ila wanaahidi kwamba wenzetu wa chama cha wananchi CUF wataunga mkono mgombea uspika wa chama cha Chadema. Na siku nilipoongea na ndugu yangu Hamad kule Dodoma, aliniuliza hilo, nikamwambia bado mgombea wetu ni Mabere Marando, tunaomba umsupport, na akaniambia support mnayo. Lakini tulipoingia ndani ya bunge jioni, wakati wa kupiga kura, hakika matokeo yalikuwa tofauti na matumaini ambayo tulikuwa nayo.
Asanteni, naomba tumruhusu Mheshimiwa amalizie. Naomba Mheshimiwa, nakuruhusu umalizie Mheshimiwa, tuende kwenye swali linalofuata.
Kwa hiyo kwa mujibu wa chaguzi kadhaa zilizofanyika ndani ya bunge, wenzetu walikuwa kwa kiwango kikubwa wamefungamana na Chama cha Mapinduzi. Sasa kama ndio serikali za umoja wa kitaifa ni na Chama cha Mapinduzi, ili tuue upinzani ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chadema
Asanteni, asanteni. Karibu Mheshimiwa. Karibu. Naomba mniruhusu swali la mwisho kwa upande wa eneo hilo. Nalo nauliza, je, kuna matumaini ya kuwa na umoja wenye nguvu wa upinzani katika Bunge la 10 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Waswahili wanasema ukimnyoshea mtu kidole tizama kwanza vitatu vinakuuliza.
Asanteni, asanteni, turuhusu mheshimiwa azungumze,
Ile wakati walipotoka ndani ya bunge kulikuwa na wabunge 10 wa Chadema hawakuunga mkono, hawakutoka. Nataka kuhudhuria, hawakuhudhuria. Nasema sikilizeni. Let us be serious tunapozungumza maana ya ushirikiano.
na kama kuna matumaini ya wapinzani kwenda kama asante.
Kwanza nakuja na jibu lako.
Naomba tusikilizane. Samahani Hamad.
Tunyamaze, tunyamaze, tunyamaze. Waheshimiwa, tunyamazeni. Muda mnaopoteza, mnapoteza muda. Nyamazeni, mnapoteza muda.
Tunaomba tuendelee mheshimiwa, tuendelee. Mheshimiwa, tuendelee.
Nasema kwanza ni vizuri
Tuendelee mheshimiwa.
nasema jamaa tunyamazeni. Waheshimiwa mliokuja naomba tunyamaze. Nani?
Naomba Mheshimiwa Hamad tuendelee.
Asante.
Tuendelee Mheshimiwa Hamad. Naomba tuendelee.
Kwanza asante.
Tuendelee. Tuendelee.
Kama nilivyotangulia kusema, jamaa tusikilizane waheshimiwa,
Mheshimiwa Hamad, naomba tuendelee, tuendelee tu.
kwamba ni kweli kabisa
Tuendelee.
muundo wa serikali ya Zanzibar, tufahamu kama watu wanafahamu katiba, Tanzania tunazo serikali mbili.
Sawa.
Tuna serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ina katiba yake, ina mahakama yake, ina baraza la wakilishi lake, ina rais wake. Katiba iko very clear ya Zanzibar. Kwa hivyo lazima tukubali kwamba tunazo serikali mbili katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja ile ya Zanzibar ina katiba yake, ina rais wake, ina mahakama yake na ina baraza lake la mawaziri, na wao wanatunga sheria zao na wanasimamiwa na katiba hiyo. Bara Muungano ipo katiba, lipo bunge na ipo mahakama. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa katika mfumo huu wa serikali inawezekana kabisa ukaona chama kimoja kinatawala Zanzibar na chama chingine kinatawala bara, na huo hauleti mgongano, ndio mfumo wa katiba ya nchi iliyopo.
Sawa. Sawa mheshimiwa.
Lakini la pili naomba nimalizie moja.
Je.
Amesema juu ya sheria mbovu zilizopo. Mheshimiwa Nyalali alizieleza hizi sheria mbovu. Na toka 95 vyama vyote tunafanya hiyo kazi. Sisi tumeandamana kudai mambo matatu hapa katika nchi. Manne. La kwanza tulidai katiba. Tukaomba uchaguzi wa Zanzibar urudiwe. Tukadai tume huru ya uchaguzi. Tukadai utawala bora, ambao utawala bora kuna ufisadi na kadhalika. Katika maandamano hayo vijana 43 walikufa. Chadema walikuwa wapi kutuunga mkono?
Sawa. Nashukuru. Nashukuru Mheshimiwa Mbowe. Je, kuna uwezekano wa kusonga mbele kama kambi ya upinzani iliyo na malengo sawa sawa, lengo moja, utaratibu unaoeleweka na ikionyesha kwamba inazingatia zaidi maslahi ya taifa zaidi ya maslahi ya vyama? Karibu. Bado ningeomba tena kwa mara nyingine tuwe na mwenyekiti mmoja. Naomba nilazimishe hiyo.
Mimi ambacho ningependa tu kumwambia ndugu yangu Hamadi, kauli za ukali katika jambo hili ni muhimu kwa sababu ni msisitizo, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba hatuwezi tukazuia ukweli kwa kauli ambazo pengine za ukali.
Tunaweza
Ningeomba niweke msingi wa jambo hili ili nieleweke vizuri. Ningeomba kuweka msingi tafadhali. Tunaridhika ama tunakubaliana na maamuzi wanayofanya wenzetu ndani ya Zanzibar, hatuna sababu ya kuyapinga kwa sababu wana staili zao za kutaka maslahi yao. Naomba hilo lieleweke, wala hatuja dispute. Lakini lazima wenzetu wa Zanzibar wajue kwamba tuna maafikiano ya kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunapokuwa tuna maafikiano na maridhiano ya kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunatambua kwamba kuna katiba inayolinda muungano ule, kuna articles of the union ambazo zinalinda muungano ule, Na tunategemea katiba ya Zanzibar ilinde muungano ule. Kwa hiyo upande wowote wa muungano unapokuwa una hoja ya msingi ya kuangalia maslahi yake, ni lazima utambue kwamba katika kudai maslahi hayo haukwazi upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano. Sasa wenzetu wa Zanzibar wamefanya mwafaka wao, sio hoja yetu ya msingi hapa, lakini katika mwafaka ule, kwa mujibu wa vifungu mbalimbali ambavyo wameingiza kwenye katiba yao, kuna mgongano wa kikatiba kati ya katiba ya Zanzibar na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo tunasema sisi ni masuala ya msingi, yasipokuwa addressed yataleta mpasuko na ufa ambao utavunja muungano.
Asante, naomba Mheshimiwa Mbowe. Na asante, naomba Mheshimiwa Mbowe, swali la msingi, kuna uwezekano wa kusonga mbele kama kambi ya upinzani iliyo pamoja zaidi ya kuangalia vyama, kitu ambacho sasa hivi ndio wapiga kura wana wasiwasi nacho.
Sasa naam,
Tunaomba tusikie sehemu.
focus yetu kama Chadema, kama sehemu ya Jamhuri ya Muungano, kama sehemu ya vyama vya siasa ambao ni wadau kwa maslahi ya taifa letu, tumesema siku zote na ninarudia leo, mahali popote ambapo pana maslahi ya taifa kwetu ni ya msingi kuliko maslahi ya vyama binafsi.
Asante, asante sana. Swali linalofuata, naomba nihame huko Mheshimiwa Hamad. Imeonekana kwa mara ya pili sasa chama cha CUF kimekuwa kikichelewa kupeleka majina ya viti maalum siku 30 kabla ya uchaguzi kama sheria inavyosema. Kipindi cha uchaguzi kilichopita na kipindi hichi. Sijui unasemaje kuhusu hilo.
Labda kwanza nimalizie tu ili alilosema Mheshimiwa Mbowe.
Na wasiwasi Mheshimiwa.
Nitafanya podo. Nasema kwa sababu yeye amechaguliwa kuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hoja hizi anazozileta azilete tu bungeni. Za mabadiliko ya katiba, mabadiliko ya sheria, uwanja wake ni katiba, ni kwenye bunge. Mimi nafikiri fursa ipo, tuende bungeni tukaombe mabadiliko.
Mheshimiwa,
Private member motions zinaruhusiwa, zije bungeni zibadilishwe.
asante. Naomba
Lakini mfumo wa serikali tayari ulishakubaliwa huo, na ndio maana tume ya Nyalali ikayaona haya makosa, tume ya Kisanga kaona makosa, wakasema mfumo ambao ungesaidia Tanzania ni mfumo wa serikali tatu, ambao mimi bado na question, nasemaje? Mfumo wa serikali unatakiwa uamuliwe na wananchi kama Wazanzibari walivyoamua mfumo wa serikali. Turudi kwa wananchi tuwaamue wa Tanzania, mnataka mfumo gani wa serikali ili uwepo, ili vyama visijiingize katika sera za kuunda mfumo wa serikali. Hilo ndio position yetu sisi.
Mheshimiwa, naomba
Hilo la kwanza. Kuhusu the way forward, kama nilivyosema, vyama vyote vilivyoko bungeni vya upinzani tuvipe haki vyote vishiriki. Kanuni zipo, kama wenzetu wanakwenda kinyume na makubaliano watimuliwe tu, lakini kwanza the way forward ni kwamba wao wakubali. Na mimi nasema bahati mbaya kumbe alikuja kunitest huku ana wasiwasi kwamba sisi tumeshirikiana na CCM na kadhalika, alafu anakuja asema tuungane.
Mwenyekiti. Mheshimiwa, naomba
Usimjaribu mwanasiasa mkongwe Mbowe.
Mheshimiwa, naomba swala, Mheshimiwa,
Siwezi kukimbia.
karibu, karibu, karibu Mheshimiwa.
Unajua,
Mheshimiwa, nani? Naomba funga microphone. Mheshimiwa, naomba wabunge wakati.
tulieni, tulieni.
Naam, mtazamaji wa ITV, ni mdahalo ambao unaletwa moja kwa moja kutoka hapa katika hoteli ya Movenpick jijini Dar es Salaam, ambapo mada kubwa inayozungumziwa leo ni kambi ya upinzani bungeni.